Beatrice Elachi, mama mjinga mchawi, umeua mtoto wako. Tunakuja huko matanga, tunakuja jinsi wale huko unataka, tunakuja mazishi ya mtoto yako, lakini hatutakula kwa sababu ni mama mrogi. Tutakuja tu dance, tukuombee ukufe, ndio turudi kukula.
Yani hatujamalizana na ya PK Salasya, ndio huyo Elachi pia amefika. Can you secure those papers? Morara, stop disturbing our public participation. Piga, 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 piga. Sahi ni yawa.
Fearing Kenyans is not just enough. You need to fear them again. The way Kenyans are hitting at Beatrice Elachi, damn, they are just hitting the head on the nail, bwana. During the Gen Z maandamano, Beatrice Elachi made some sentiments that never went good with many Kenyans. They never went down well with Kenyans.
Kenyans have refused to mourn with Beatrice Elachi after her son, Elvis Murakana Namenya, died yesterday. And they are saying that this is the same woman who encouraged violence against Morara, one of their own at Bomas. And Kenyans are saying they are going to be even more unforgiving to politicians because these are the same politicians who orchestrate violence in our communities. And when people are injured or people die, they don't care. These are the same politicians who are caught on camera shooting people. And they are saying these are the same politicians who steal money meant to buy medicines, meant to build better hospitals, meant to buy mosquito nets, meant to buy vaccines. And when people die, they don't give a damn. And it is upon these politicians to start doing right by the people. Start doing what you are sent to do. If you are sent to legislate, make better laws. If you are sent to keep peace, keep peace. If you are sent to make sure the economy works, make sure the economy works. Make sure you create more job opportunities. Otherwise, Kenyans have said it is not going to be business as usual.
My people, kuna huyo mbunge mwenye alipoteza kijana wake Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti. And let me tell you, si wa Kenya huku nje mko na mambo. Hey, hata wakati Mungu atarudi atasema Kenyans, please, you'll be the last one to be checked in. Tell me why this is the same lady mwenye alikuotingi ile time Morara Kebaso alipigwa Bomas of Kenya na viti. Apigwe, apigwe. So Kenyans have decided to quote like this. Huyu ni ule mwanamke mwenye alisema Morara Kebaso apigwe, but God has decided to strike her before Morara. Malipo ni hapa hapa, karma is real. And then I saw another comment that huyu ni ule mwanamke mwenye alisema ati Wakenya kama tumechoka na Kenya tuhame Kenya, but his son decided to take her words seriously na ameamua kuhama Kenya na kuacha Wakenya ambao walikuwa wanaambiwa wahame. Kenyans, you don't fear. Place imefikia, you are saying hamuogopi hata mkufi. As a certain person said like this, tafadhali, huyu kijana alikuwa na shida ya kifua, so msidhubutu kumweka kwa fridge, shida ya kifua itaongezeka. And I'm like, yo, Kenyans, kuna watu wengine niliona wameanguza mizinga. Do you call them mizinga? I don't take them, so I don't know how you call them. Mizinga. And I'm like, where Kenyans, you can really celebrate death? Where? Aki usiwahi kosea wa Kenya. That is what I've come to realize. If you are a politician, never speak vibaya kwa Wakenya. Wanaweza kuridicule vibaya sana mpaka ushangae, am I the one who has lost my beloved one? Ama sio mimi? Alafu I just remember the words of Pastor Ng'ang'a. Alisema, nyinyi watu mutapoteza wapendwa wenu. And actually these words are coming to reality.
Kama Kenya ni mbaya, si upotee. Si ukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya. Potea.
Can we secure those papers?
Can we secure the papers?
Huyu kijana huyu.
Wewe huwezi kuja kuharibu mkutano ya public participation.
Order. Order.
Everyone has an opinion.
Order.
Piga, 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 piga. Morara, you cannot come to destroy a meeting.
Yaani machaji na manyonyo is. Tunafurahia hadi kifo mtu wangu jo. Nimechekia ati mtu hiyo wa Beatrice Elachi ameukata jo. Na machaji na manyonyo is manze. Base fulani nimechekia watu wamekadi bash jo. Nimecheki mamzinga kila kitu, makaunti zimekuwa nini kwa meza. Sasa ni hapa kwa hapo nasikia ati oh, huyo mtoi ama kuondokea ngori. Unajua kuna time Beatrice Elachi sijui alidaiaje ati kama unaona hii nchi yetu Kenya ni ngori we zidi. Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi jo. Wewe manze nakwambia nyinyi watu jo mna mbaya mbaya. Ati venye Morara alikuwa Bomas akifunuliwa funuliwa na viti mtu wangu jo. Beatrice Elachi akisema kabisa pita nayo. Machaji wanasema ati ni aje mtoi wake pia akaamua kuzidi tu hivyo hivyo jo. Ati malipo ni hapa hapa. Yaani tumefikia hapo siku hizi yani. Mimi nakwambia buda ni ngori jo. Sitaki jua.
Sasa waacha hiyo. Sasa kuna hii ya mtoto wa Beatrice Elachi alikufa juzi jana mazee. Ukiingia pale X ukute kwenye amepostiwa, yani zile matusi zenye anamwagiwa, utashangaa Wakenya kwani wako na roho gani siku hizi. Sasa kwanza wanamrudisha, sasa wanamleta mpaka wanamuonesha hii mtoto wake kukufa. Hii si ati kukufa ya kawaida, hii ni kama vile alifanyia Wakenya wakati wa maandamano, vile alisema ati mwenye hataki kukaa Kenya ahame. Isitoshe wamemkumbusha mpaka ile enzi ya Bomas wakati George Morara alikuwa anapigwa viti, yeye huku akishangilia. Sasa Wakenya wanamwambia ati ni Mungu amerevenge. Enyewe Wakenya wazee raundi hawana huruma. Yaani mtu ame
Juzi nimekuwa airport, Mheshimiwa Rais, na ni lazima tutengeneze airport, Mheshimiwa Rais. Nimekuwa huko juzi, wageni wakitoka US, madaktari, watu wamejaa nje, walikuwa wanaondoka na wengine wanaingia. Wale wanaingia wanasema Kenya is a good country, na Mkenya ako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni, na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, siupotee, siukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia sema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais. Wale wanaingia wanasema Kenya is a good country, na Mkenya ako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni, na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, siupotee, siukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Kama Kenya ni mbaya, siupotee, siukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea.